Tuko katika michuano ya Silent Ocean Ramadhan Cup. Leo kulikuwa kuna mtanange mkali kabisa. Kwangu mimi naweza nikasema ilikuwa ni dabi ya aina yake kati ya GSM dhidi ya Silent Ocean. Niko na CEO wa GSM. Mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba timu ya GSM haina goli. Ilifunga bao mbili, ikafungwa bao mbili. Leo ni 0-0. Unaizungumziaje?
Bana, sisi tuna bonge la timu ndugu yangu, wala nisikufiche. Sisi tuna bonge bonge la timu. Ukienda kwenye kundi letu, sisi tumepata sare na Usangu. Usangu walimtandika hapa Silent. Unaelewa? Sisi tumepata suluhu leo na Silent ambao walimfunga Discount. Kwa kwenye kundi letu kuna watu wamefungana, alafu kuna sisi ambao ni unbeaten. Unaelewa? Weka vizuri. Kuna watu wamefungana, alafu kuna sisi ambao ni unbeaten. Sasa tumeshamaliza mechi ngumu. Usangu kila mtu kathibitisha ni one of the best team. Wale jamaa hata kama wakitolewa, lakini kwa mashabiki wameshinda mioyo yote ya mashabiki. One of the best team, wako na vijana wadogo kweli na boli inapigwa kweli, ni mpira wa kufundishwa. Hawakamii mtu ukiwachezea manguvu kama leo, lakini wanacheza mpira wa kufundishwa kweli kweli. Wale kama wakitoka wameshinda mioyo ya mashabiki. Lakini sisi ndio timu pekee ambayo sasa mechi ngumu tumemaliza, tumemalizana na Usangu, timu bora ya mashindano, tumemalizana na Silent Ocean Derby. Mechi inayofuatia na Sungusungu kufikisha. Kabakisha mechi moja, anacheza na K4 Security, akipoteza, akishinda ana pointi 7 ambazo hawezi kufikisha pointi 8. Kwa hiyo kimahesabu sisi bado tupo kwenye nafasi nzuri ya kufuzu kwenye hili kundi na tutafuzu inshallah. Tuna timu nzuri, tumesha mechi, ukiangalia mechi ya kwanza na leo kuna mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu. Kwa hiyo naamini inshallah hii timu itafuzu na hii timu ndiyo bingwa wa michuano.
Kwa zile shamra shamra za uwanja huu kuweza kufanya yale mafataki manini bado unazo?
Mimi nilikwambia sisi plani yetu ni sherehe za kusherehekea ubingwa wa Ramadhan Cup. Leo tena kwa mara nyingine nimemnyima tajiri furaha. Alijiandaa kwenye TV, ametoka Kongo kule, Farid Lionel Messi alimfurahisha. Hapa leo amekosa furaha yake tajiri. Kwa hiyo mimi nimemwambia tajiri, hii ndio mechi ya mwisho wewe leo kula daku ukiwa na simanzi. Mechi inayokuja hawa sungusungu tutawazimia hata taa, ila goli itaingia tu.
Mechi inayokuja?
Sungusungu tutawazimia hata taa, ila goli itaingia.
Yaani kwamba mtacheza giza.
Nakwambieje, hata ikibidi taa zizimwe sungusungu wafe. Taa zitazimwa, sungusungu atakufa hapa.
Okay.
Tuweze kufungwa na walinzi sisi kaka.
Unahisi labda leo turudi katika ufundi kwa sababu we
Leo bwana mechi ilikuwa ya kukamiana. Hii mechi ya leo ukija kwenye jicho la ufundi, hakuna hata nafasi iliyotengenezwa, clear chance. Hakuna nafasi ambazo labda shot on target nyingi zimetengenezwa kwenye hii mechi. Mechi mpira umechezwa na katikati ya uwanja. Kwa nini? Kwa sababu watu walikamiana sana.
Umeona pale kuna watu walikuwa wanataka kugombana nini ngumi.
Yes, kutaka kupigana ngumi. Ndio mechi pekee ambayo nafikiri imetoa kadi nyingi za njano kwenye michuano hii. Kwa maana yake unapata picha, tumecheza dabi na tumecheza mechi kubwa ya mashindano. Watu wote waliokuja leo kwenye TV wameenjoy game ya viwango. Kuna kiongozi mmoja sitamtaja jina hapa, alikuwa anaangalia mechi yetu, yeye ana timu. Ameangalia mechi yetu, pincha ya kwanza kiboisha akasema, mimi nimekuja kujifurahisha. Bingwa anaweza katoka hapa. Sasa katika mechi bingwa anatoka hapa.
Yaani katika leo hapa Silent Ocean na GSM.
Sasa huyo bingwa ni nani?
Na sio timu nyingine.
Saint anatoka hapo ni zake 7. Sipo nani tunaenda. Maana yake huyo bingwa ni GSM.
Kabisa.
Usiwe na mashaka, kaka, kuwa na mashaka na vitu vyote kuhusu mimi, lakini usiwe na mashaka na GSM Football Club. Timu ina wachezaji, ina viongozi wenye akili, alafu ina hela.
Ali, tutoke
Timu iogope sana kaka. Sisi ni unbeaten.
Timu ina nini?
Ina wachezaji wazuri, ina viongozi wenye akili, alafu ina tajiri mwenye hela.
Sawa. Sawa.
Unajua kuna tajiri anaweza kama download hela zake.
Okay.
Yaani unazaliwa, una download kwenye account ya baba,
Okay.
zinakuja huko. Unaelewa? Kuna tajiri, alafu kuna tajiri ambaye amehaso, amepata kibunda chake. Huyo kwenye kutumia anatumia bila masimango.
Sawa sawa.
Tajiri ambaye haoni hasara kwenye alitafuta kwa jasho, anatumia kwa furaha yake.
Kwa furaha yake.
Haja download pesa.
Okay.
Www ametolea jasho, anatumia kwa ajili ya furaha. Kwa hiyo hii timu haiwezi kutolewa hatua za awali.
Okay.
Haiwezi.
Ali, tutoke kwenye michuano ya Silent Ocean Ramadhan Cup. Hebu tuje. Jana da Young African wameweza kupata furaha. Kuna wengine walisema kuna baadhi ya rekodi imeweza kuwekwa. Unaizungumziaje?
Nyingi, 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 rekodi nyingi sana zimewekwa, rekodi nyingi. Rekodi ya kwanza ambayo ndio kubwa na ya msingi kabisa, Young Africans tumekuwa timu ya kwanza Tanzania kumfunga TP Mazembe nyumbani kwake. Hiyo ni kwa Tanzania kuwa timu ya kwanza kumfunga Mazembe nyumbani kwake.
Yaani kwamba kulikuwa hakuna timu yoyote kutoka Tanzania.
Tanzania hakuna sha.
Okay.
Mara ya mwisho timu imekwenda pale imechukua lungu 4 na goalkeeper akawa man of the match. Kwa hiyo ukisoma Cuba kwa Mheshimiwa Polepole, hiyo mechi ilikuwa na goli 10.
Goalkeeper ka save 6, wamechukua 4 muda nyumbani.
Okay.
Lakini sisi Mazembe kafa, nimekwambia Farid Lionel Messia aliingia akafanya miujiza pale. Mazembe wakapoteana. Tukashinda. Tukawa timu ya kwanza kumfunga pale. Hiyo jambo alifanyiki na kila mtu she. Ni sisi tumekuwa timu ya kwanza. Hiyo ni rekodi ya Tanzania. Kwa Afrika uwanja ule toka umeanza kutumika ni timu tatu tu ndo zimeweza kushinda pale. Tatu tu. Mamelodi ambao nina hamu ya kuwaona.
Mamelodi.
Nisiwe mnafiki.
Una hamu ya kuona ukicheza na wewe au na mtu gani?
Karibu kabisa. Hata ikibidi kwenye wiki ya wananchi, Mungu atakapojalia. Binafsi nina hamu ya kuwaona Mamelodi Tanzania.
Labda unatamani Mamelodi waweze kuja Tanzania hivi karibuni?
Nimesema ninatamani binafsi, nisiwe mnafiki. Nina hamu sana ya kuona Mamelodi Tanzania wakija.
Hivi karibuni.
Waje kupanda mlima, waje kwenye wiki ya wananchi, nina hamu ya kuwaona Mamelodi.
Yaani kwa staili yoyote wewe unataka waje.
Waje tu tuwaone Mamelodi. Kwanza jezi zao ni nzuri.
Okay.
Jezi za njano ni jezi ambazo zina neema yake.
Sawa sawa.
Zina represent utajiri.
Sawa.
Kwa binafsi nisiwe mnafiki, maoni yangu kama ALLY Kamwe, ningetamani msimu huu Mamelodi wakiwa bora ni waone kama hawajawahi kucheza mpira, hata waje upande mlima.
Sawa sawa.
Unaona tu waone maana hawa Mamelodi. Kama Mungu atasaidia watakuja hivi karibuni, itakuwa inshallah, na nitaamini funga zangu zimefanyaje? Zimepokelewa.
Zile dua zako.
Funga zangu hizi 10 na ngapi nilizoweka hizi zimepokelewa. Timu ya pili kufunga pale Sheikh ukitoa Mamelodi ni Monastir, alafu Young Africans.
Kwa timu ziko tatu tu.
Afrika yote.
Timu ziko tatu tu.
Afrika yote. Sasa hapo sijakwambia timu zilizomfunga Mazembe nje ndani.
Yaani sio ile ya kumfunga pale Lubumbashi.
Wewe leo hazirekodi, kuna kumfunga Lubumbashi, alafu kuna kumfunga Mazembe nje ndani.
Nje ndani.
Yaani unamla kusini na kaskazini. Unaelewa eh? Unamla kusi na kasi. Young Africans tupo kwenye hiyo orodha. Kwa hiyo shekhe, level tuliofikia sasa hivi sisi ni level ya kufundisha mpira Tanzania, level ya kutoa masomo, level ya kulipa furaha nchi. Kuna watu walikuwa hawaamini kama timu inaweza ikaenda kaskazini mwa Afrika ikashinda. Watu walikuwa hawaamini. Juzi umeona kuna timu imeenda kaskazini mwa Afrika huko, ni vichekesho vitupu. Mechi za usiku taa zina watu wanasinzia usiku. Taa zinawashwa zina sielewi. Sisi tumeenda na Club Africain amekufa pale kwake kaskazini. Tumeenda sisi magharibi mwa Afrika huko, Mali pazito kwelikweli, hali ya hewa haielezeki. Mtu kachomoa dakika 90 nyumbani kwake, mashabiki wanasema tupige makofi, nyinyi wanaume. Tumeenda Afrika kati hapo, Kongo hapo, mtu kafa. Kwa hiyo tunatoa somo hata kwenye hii robo finali, kama kuna timu zinashiriki robo finali, usitegemee tu nyumbani.
Ali, neno swali langu la mwisho.
Kwa nini unipe la mwisho wakati mimi nina hamu ya kuongea? Beti imeisha, beti chaji sipo.
Okay, sawa, hapana, hapana. Okay, sawa, ipo.
Nisikilize niendelee kutoa rekodi kaka.
Sawa.
Rekodi bado.
Sawa, endelea.
Yanga ndio timu pekee imemfunga Mazembe bila kocha mkuu.
Nabi alikuwa anaumwa.
Hilo sasa sio kazi yako. Yanga ndio timu pekee duniani imemfunga Mazembe kocha mkuu akiwa hayupo.
Yuko kocha msaidizi.
Niko kocha msaidizi. Niongeze rekodi?
Sawa, ikiwezekana.
Yanga ndio timu pekee imemfunga Mazembe na Don Moise Katumbi akapiga makofi. Duniani hakujatokea timu imeenda Kongo. Yule shekhe yule tajiri yule Moise Katumbi shekhe ni mtu ambaye kashafanya mabalaa mengi kwenye mpira wa Afrika.
Baada ya goli la Faridi.
Yule Mazembe ni mabingwa wa Champions League zaidi ya mara 5.
Yeah, sure.
Champions League. Yule kashama balaa Misri, kafanya balaa wapi kote fa balaa. Lakini timu pekee ambayo aliipigia makofi Young Africans.
Yanga
Akasema hawa kweli wanaume na mlinidanganya. Nyinyi Dar es Salaam zile tatu mliopendelewa walikuwa wapiga hata 5. Hii timu Katumbi kasimama akasema safi. Pale wameenda Al Ahly kaka, wameenda sijui kwa nini nikitaja Mamelodi roho yangu ina sijui kwa nini yani. Nikitaka kutaja Mamelodi roho yangu inafanya pa.
Unasuzika.
Sijui kwa nini Mungu sio ameandaa kitu gani bwana Mamelodi au tutacheza nao kwenye wananchi hawa. Sijui kwa nini bwana. Bwana Mkenge, kwa nini Mkenge kutaja Mamelodi yani neno Mamelodi nasikia moyo wangu unafanya baridi, sijui kwa nini bwana. Mwenyezi Mungu wewe mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Unatamani waje? Ndio.
Nisikilize mja wako. Niletee Mamelodi niwaone Mwenyezi Mungu. Hata wapande mlima Kilimanjaro ikibidi. Ile timu ujue.
Ali, swali langu la mwisho.
Bwana Mamelodi unajua ubaya sio kufunga. Kifunga yule Peter Shalulile. Anafanyaje bwana Mkenge? Pap, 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 kwa Mkapa. Bwana ndio rekodi au?
Hapana.
Wanachanganya Mamelodi bwana.
Swali langu la mwisho.
Lete maneno bwana.
Mmemaliza top of the table. Sasa inavyoonekana kwamba kuna watu watatu ambao mtakutana nao, timu tatu ambao kuna River, kuna SM Alger, alafu kuna Pyramids. Unahisi yupi ambao unamtaka aweze kukutana naye?
Sisi kwa level tuliofikia saa hizi Ndio maana hilo swali ulikuti kwa Yanga. Level alofikia Young Africans, ndio maana hiyo mjadala ukuti. Mjadala ni timu nyingine. Unaelewa eh? Kwamba bana mimi ansige fulani Yanga hamna mjadala kwa sababu ya level tuliofikia. Sisi tumefika level kucheza na timu yote. Wewe timu gani inaweza kumfunga Mazembe kwake? Hiyo timu itamuogopa sijui USM Alger shaka. Haiwezi. Kwa hiyo mjadala ufikia saa hizi watu wanachekecha pale. Sasa hapa Yanga ni wa Waarabu. Yanga hawa kama wanaweza kushinda ugenini na hivi timu kubwa inaanzia
Inaanzia ugenini.
Wanaweza kuja kutufungia hapa mechi kaisha. Na sisi ndio malengo yetu haya. Tunataka mechi ya kwanza ambayo watu wote wanafikiri, maana kuna timu hatua kama hii ya kombe la shirikisho robo finali ilianzia uwanja wa ugenini ikachoma uwanja moto. Ni rekodi iko sawa hii. Mambo ya aibu yaitokea duniani kwa mara ya kwanza.
Walichoma uwanjani moto.
Moto ukawashwa, wajua si waliingia na vifua wale mabwana sielewi, waliingia na mabaruti yani sielewi. Moto fupu kwa ulipuka, watu wakakimbia uwanjani.
Acha.
Lakini wakafa. Wakafa. Ndio maana na wasiwasi hatua hii ya robo finali ku Champions League, si utawashwa nini? Kama moto tu hatua ya Confederation ilikuwa vile, huko si utakuwaje ndugu yangu? Unaweza ukashangaa mechi inaanza gharika hilo masika imekuja. Watu wana balaa wewe. Kwa hiyo sisi mjadala anatakiwa ni sisi hatuko nao. Sisi yoyote anayekuja mbele tunampokea.
Mko tayari?
Yoyote anayekuja mbele tunampokea.
Akija Pyramid.
Lakini hawa watatu sasa kwa historia inavyoonyesha, wote tuna deni nao. Pyramid tuna deni naye, alitutoa huyo kwenye mashindano.
Okay.
USM Alger alitutoa kwenye mashindano. Na hawa walitutoa kipindi ambacho sisi hatuna Hersi, hatuna Ghalib, hatuna Mayele, hatuna Diarra. Na Yanga pia haina ALLY Kamwe. Sasa pia mimi na karama zangu.
Sasa hivi? Sawa sawa.
Sasa hivi Yanga imetimia kwenye kila idara. Kwa tunawataka wawili. Mimi dua zangu nilikuwa mtaka sana Rivers. Rivers ni kama alitupiga kofi tukiwa hatujajiandaa.
Rivers United.
Unajua kwenye kuna KO mapema tu akatutoa.
Kipindi kile katika hatua
Tunataka turudie, tuulizane naye.
Premier
Na tutajulizana naye kule kule Nigeria, sio hapa. Tutamtolea kule kwa. Tutampiga mechi ya kwanza, alafu wao wataamua, watawaambia kafa na kafu, tusichome mafuta. Hii timu hatuwezi kuifunga Dar es Salaam. Turudie nao hapa hapa Nigeria, waende na shughuli zao. Kwa sababu tutaka tupige mpira mkubwa pale. Unampa mtu mbili pale. Mwenyewe kama hivyo kwa biashara. Kila akifika Tanzania pole pazito. Tucheze tu hapa hapa tumalizane. Tutaka tufikie level hiyo. Kwa hawa Rivers na watamani. Ila kwa sababu hawa wawili hawa walitukuta kipindi kile na huenda wamebakia na story kwamba Yanga ndo ile ndo ile, inabidi waje. Tena kama Pyramids inabidi aje. Sababu ndo mtu ambaye nasikia watu wanaona. Tukimtandika huyu maana yake waliobakia wote hawa sio Marumo nani sio nani, akili zitawakaa sawa. Kwamba watu walimpiga Mazembe sio bahati mbaya. Hawa wana timu kweli na hawa wanataka ubingwa kweli. Sisi shekhe tumeshakuwa wazi kabisa. Tunataka kuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania. Na inshallah lengo itatimia hiyo.
Inshallah. Naam, huyo ni CEO wa GSM FC na vile vile ni msemaji wa Young African Ali Shaban Kamwe. Ameweza kuzungumza machache kuhusiana na
Ambaye pia anawahusudu.
Mamelodi.
Malizia shehe.
Bwana, si hatuna la ziada. Mimi naitwa Ali Upuju, hii ni Manara TV. Endelea kuwa nasi katika hii michuano ya Silent Ocean ambayo unaipata hapa hapa maeneo ya JMK Park. Tukutane kesho muda na wakati kama huu, au sio?